Kila mkoa una wezi, kila mkoa una mwizi. Alafu mbaya zaidi, wanaoiba ni watu kutoka mbali. Hiyo ndio ajabu, watu kutoka mbali. Kwa nini tunazungumza kwanza haya mambo? Tunazungumza kwa sababu watu wapate uchungu, wajue kwamba wanafanya nini na maisha wanayoishi sio ya kwao. Yaani katika vitu ambavyo serikali hii imewini kuvifanya ni kuwafanya Watanzania kuwa mazezeta kwanza. Kwanza kuwafanya mazezeta, wasitambue rasilimali zinazopatikana ndani ya nchi yao. Kwanza kuwafanya mazezeta. Jambo lingine ni kufanya watu ambao wanaojielewa warizike na maisha yao walionayo, kwamba hakuna maisha mengine zaidi ya hayo mlionayo kwa sasa hivi. Hicho ndio kitu cha kwanza. Lakini ndugu zangu, tunataka kusema hivi, tunatakiwa kuamka kuliko kuamshwa. Yaani tukija kuamshwa humu ndani kutakuwa, yani madini yote yatakuwa ni, yani mashimo yatakuwa ni mashimo tu, madini yatakuwa yameshachukuliwa yote kwa jina Mwenyezi Mungu. Halafu sasa hivi sio kipindi cha kusema kwamba tupige magoti Mungu aje atusaidie. Ni kipindi ambacho natakiwa tuamke, halafu tuamshe na wengine waliolala ambao wamechukuliwa na CCM. Mtu anapewa 500,000 anaridhika na maisha alionayo. Tena anashukuru Mungu kabisa, anapiga magoti anashukuru Mungu kabisa. Yale yale ya Roma kusema kwamba yani ATM yako, yani umeweka pesa kwenye ATM, unaichukua unamshukuru Mungu. Yaani unashukuru ATM wakati fedha umeiweka mwenyewe. Asante sana Eli. Nashukuru sana baba. Mungu akuweke ulikotoa pazidiwe zaidi. Mimi nataka niwaambie maisha haya tunayoishi, hata asilimia kubwa ya Watanzania ukiangalia sura zao sio za kwao, kwa jina Mwenyezi Mungu sio za kwao. Mimi nataka nikwambie, Mungu akuzidishe sana ndugu yangu, akupe maisha marefu sana. Sio za kwao. Mtu unakuta, ndio maana mtu hata mimi natoa mfano sana, ndio maana hata mtu akishaoa, akioa mke akakaa nyumbani akapikiwa ile mwezi mmoja, watu wanasema umeoa umependeza. Kwa nini? Kwa sababu vile vifedha vya mchango mchango ndio vinamfanya unakuta afya yake inabadilika. Afya yake tu inabadilika. Nini? Ugumu wa maisha anayopitia sio kwake. Nataka niwahakikishie ndugu zanguni, kwa sasa hivi Tanzania hii haitakiwi turudi nyuma. Mimi nimekuja hapa na kitu kimoja tu, kwa sababu tukisema kwamba tuzungumze maisha ya maendeleo, yani kila mkoa kunapatikana nini, mimi sio mjuzi sana mikoa, lakini nitegemea wana Dar es Salaam hakuna shimo la madini hata moja, lakini tuna bandari ambayo Kikwete alitukana na Kagame, akaambiwa kama ningekabidhiwa hiyo bandari tu, wana Dar es Salaam wangeishi maisha mazuri sana. Kuna nchi tano ndani ya Dar es Salaam ambazo zinachukua vitu hapa Dar. Kuna Kongo, kuna Zambia, kuna Kenya hapo, si mnaelewa? Kuna Burundi, kuna Malawi, wanatumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam
Kilima kikombe, kikombe kilima kikombe kikombe, akaunti itashuka hii.
leo, kwa nini Dar es Salaam iwe na uhaba wa maji kama sio upumbavu wa watu wachache? Tukiachilia hayo, Mtwara, majirani wa Dar es Salaam, korosho inapatikana mle. Magufuli alikuja akawanemesha wana Mtwara mpaka jeshi wakachukua wakawa wananunua korosho. Yaani serikali ikawa inanunua korosho. Waulize wa Makonde leo hii kwamba bwana, wakati Magufuli alipokuja kununua korosho mlifaidikaje? Watakwambia hakuna mtu kama yule. Lakini wakina Nape walikuwa wanaenda pale wanunua korosho 1200, 1500, 1600 kilo moja. Wanamkandamiza mkulima. Hawana huruma naye. Ichukulie Morogoro ilivyo na mashamba makubwa. Nazungumza tu mikoa iliyozungukwa na Dar es Salaam. Ichukulie na Morogoro ilivyozungukwa na mashamba makubwa ya kilimo. Ardhi iliyobarikiwa. Ukilima lazima upate. Ni ajabu, ni hatari mno kuliko kawaida. Leo Tanzania inazungumzia umaskini.
Inazungumzia umasikini Tanzania. Ni aibu. Nashukuru sana kaka. Inazungumzia umasikini. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema haya mambo ni kwa sababu ni mambo ya aibu. Tuna viongozi vilaza. Jana watu walikuwa wanazungumzia habari ya Zanzibar. Tukasema hatuhitaji kuzungumzia mambo ya Zanzibar na Zanzibar na Zanzibar. Tunatakiwa tumzungumzie CCM ambaye ni mwizi wa nchi tangu miaka na miaka. CCM sio watu wa kusema unawaamini tena. Na tufanye kila mbinu, tupeane kila mbinu ya kuiondoa CCM. Ndugu zanguni, tunasema hivi, hakuna sehemu ya kukutania kwa sasa hivi. Sasa hivi ni Choma Choma Festival. Piga taruki mtaani kwako, sio lazima tarehe 25. Hii serikali inatakiwa tuipeleke mputa mputa mpaka wenyewe wajue kwamba kweli hawa jamaa wameamua kuamka. Mpaka sasa hivi hakuna linalozungumzika. Tunakuja mtandaoni tunazungumza, hakuna linalozungumzika. Tuanze mchaka mchaka hii nchi vibaya mno kwa sasa hivi. Wanasema watarekodi, sio kurekodi, warekodi kuanzia sasa hivi. Hatuitambui serikali iliyoko madarakani kwa sasa hivi. Watu wamekufa, wamepigwa risasi za moto. Unatuambiaje tukae kimya? Unatuambiaje tunyamaze? Vijana wameuawa kwa kuzuia tu uchaguzi uliokuwa wa kifedhuli ndani ya nchi hii. Ndani ya masaa matatu unatuambia kwamba eti tumekusanya kura si ngapi? Umeshinda kwa 98%. Ujinga wa hali ya juu. Una teknolojia gani kubwa kiasi kwamba umeshinda kwa 98% ya kuhesabu kura mikoa yote 34? Umehesabu kura za wabunge, umehesabu kura za rais ndani ya masaa 4. Hivi unatudanganyaje? Tunahitaji tume huru ya uchaguzi, na tume huru ya uchaguzi haiwezi kupatikanika kama haujapata katiba mpya. Lazima uwe na katiba mpya. Katiba mpya tunaipataje? Kwanza tunataka rasimu ya Warioba ndio itumike. Ni miaka inaenda sasa miaka 5 na katiba ya Warioba inazungumziwa na haifanyiwi kazi. Ipogo tu. Kwa nini ikataliwe ile katiba ya Warioba wakati ni nzuri? Kwa sababu kuna mafisadi ambao wako nyuma yao. Wanajua kabisa wakiruhusu ile katiba ya Warioba, CCM imepotea. Ni kweli tunachokiamini kwamba CCM hawawezi kushika nchi bila mtoto wa bunduki. Na sisi tunataka CCM kama ikushika nchi ishike kwa kura za wananchi. Kwa nini CCM haiwezi kushika nchi bila kura, bila mtoto wa bunduki, bila polisi, bila jeshi? Kwa sababu ni waizi, hawajiamini. Hawajiamini katika haki. Ndugu zanguni, tusimame kwenye hili. Simama kila kona ya nchi hii. Leta taharuki. Mimi siwezi kukushauri kwamba eti toka tukutane sehemu fulani. Unachoona kinafaa kupiga moto, piga moto. Piga moto. Hawaelewi hawa watu. Ukiwaambia kwa maneno hawaelewi. Twendeni kwa vitendo. Piga moto kinacho, washa moto. Piga moto, waachie nchi. Hii nchi itavunjwa vunjwa pande pande, tutaitengeneza upya. Si ya kwetu sisi ndugu zanguni. Si imetengenezwa kwa kodi zetu sisi. Kama tulitoka tarehe 29 tukaambia kwa maneno hawajaelewa, tukafanya uharibifu, wakaja wakatuambia, wakazungumzia tathmini ya mali zilizoharibika bila kuzungumzia maisha ya watu waliopotea. Mtu anakuja anatuambia eti ziliharibika sijui sheli 35. Sijui maduka yaliharibika ni mia ngapi. Uzungumzie maisha. Yaani Tanzania ina viongozi wa vichaa kuliko unavyofikiria. Viongozi ambao hawawezi kuzungumzia maisha ya wanadamu waliowaua. Hawawezi kuthamini roho zao, wanazungumzia maduka ambayo yanatafutika. Yaani mtoto wako amepata ajali na pikipiki amekufa. Unaletewa habari na mjumbe, bwana mtoto wako kapata ajali amefariki. Alafu unakuwa na akili za kipumbavu kama sisi. Unasema pikipiki imepona?
Yaani kiongozi, akili za watu wa CCM ziko hivi. Mtoto wako kauawa, alafu unaletewa habari mwanao kafa, alafu unasema ile pikipiki aliyokuwa nayo imepona, ile pikipiki aliyokuwa anaendesha imepona, mwanao amekufa, kabla hajafa kwanza imepona pikipiki. Alafu nataka watu wote tuwe na mrengo huo mmoja, akili zako hizo yani hizo, yani unatubeba na akili zako hizo hizo. Tuamini kwamba tuangalie kwanza vitu vilivyoharibika kabla hatujaangalia maisha ya vijana waliopotea. Ndio CCM anataka kutupa akili hiyo. Anakuja kiongozi kwenye media kabisa, anaita waandishi wa habari, anasema mali zilizoharibika ni nyingi sana, watu wamepata hasara, tutathaminisha, tupige hesabu, tuangalie zimeharibika kiasi gani, tujue jinsi ya kuwalipa hawa watu. Ndugu zangu, kwa nini hujazungumzia maisha ya vijana yaliopotea? Ukatuambia ni vijana wangapi? Umeficha kwa sababu ukiyatoa hadharani watu watapata hasira. Tena mbaya zaidi ukachukua ile miili ya ndugu zao, kwa sababu laiti kama kila familia wangepewa miili yao, hakuna mtu angehudhuria msiba wa mwenzake. Bendera ingeshushwa nusu mlingoti. Laiti kama serikali hii fedhuli wangekuwa wametoa miili ya ndugu zetu waliopigwa risasi, kila familia ikakabidhiwa miili yao, hakuna mtu angeenda kumzika mwenzake. Hata hizi tungepea na shifti ya kwenda kuzikana. Bwana, ndugu yako tukazike kesho nyumba hii, tukazike kesho nyumba hii, tukazike kesho nyumba hii. Kwa nini? Kwa sababu watu waliuawa wengi hawaelezeki. Ni sensa tu ya kawaida kwamba walikufa, tunakadiria kulingana na wingi wa maiti tunazoziona. Kama hospitali za Roman zote zilijaa na za Waislamu zote zilijaa, mahospitali unaona yanayomilikiwa na taasisi za dini kama Islamic, Roman Catholic na dini mbalimbali ambazo unazozijua wewe zilijaa maiti, mpaka maskari wakaona hapa maiti zimejaa sana, twendeni tukachukua hizo maiti tuzike wenyewe kwa pamoja. Hiyo ndio CCM. Wamekuja wamemchagua huyu Mwigulu Nchemba anayezunguka mtaani na kudanganya watu. Mimi ngoja niwaambie ndugu zanguni, mtaani kwako, iwe ni usiku iwe ni mchana, toka piga moto. Lengo hii serikali tuiondoe, kwa sababu tumezungumza kwa maneno, hatusikilizwi, tunaonekana tunaleta fujo. Tufanye nini sasa? Piga moto, piga moto. Yaani mtu anakuja anatuelezea habari za tathmini za mali. Roho ya mwanadamu, maisha ni zawadi, hayarudi tena. Ukifa umekufa, ukifa umekufa. Hakuna kitu kinachotakiwa kuheshimiwa kama maisha. Wanafikiria kuchukua fedha kuziiba kwenye madini huko, kwenye miradi mbalimbali na kuficha. Tangu nchi imepata uhuru inapataga misaada tu. Na nafikiri hata maendeleo tunayoyaona huku Tanzania ni ya misaada, sio ya fedha zinazopatikana kwenye nchi. Hiyo ni misaada ya wazungu wenzetu.
C6 yuko poa. Ara Junior karibu.
Kwa mimi niseme namalizia.
Okay, poa.
Kwa hivyo mimi niseme ndugu zanguni, hata miradi ya barabara, hospitali, sijui hizi shule mbalimbali zilizotengenezwa, kwa sababu hizi shule za kata zilitengenezwa mwaka 2005. Mchakato ulianza nafikiri mwaka 2004, ukakamilika mwaka 2006. Hiyo ni misaada ya wazungu Kikwete walioipataga. Nataka niwaambie, zilivyotengenezwa hizi shule za sekondari za kata, ndio wakaamua kuachia watoto kufaulu katika, wakashusha kiwango cha watoto kufaulu. Watu 2005, 2006 waliofaulu, kulikuwa mpaka kuna second selection.
Yaani anatoka majibu ya kwanza afu na majibu ya pili tena. Mimi nawaambia hili, fuatilieni. Sio natania naongea labda stories za kwenye magazeti. Nazungumzia ukweli. Lakini elimu waliokuwa wanatupa ni elimu ya kuchora nzige. Ukifika form 1 na form 4, form 6, ukifika form 1 mpaka form 4 ni kujifunza Kiingereza. Alafu Kiingereza chenyewe loko. Huwezi kuzungumza hata, yaani ukimuita Mkenya sasa hivi akazungumza na Mtanzania ni vitu vile tofauti kabisa. Leo ukitoa hotuba ya Kiingereza watakao kuelewa ni wachache mno. Utapoteza kundi kubwa la watu, hawakuelewi. Hawakuelewi. Kwa nini? Sio kwamba hawajasoma, wamesoma, lakini walichofundishwa ni tofauti na unachokikuta huku mtaani. Angalieni wanachuo wanasoma. Wakihitimu wakija mtaani kinachofuata nini? Wanafungua magenge, bodaboda. Yaani umesoma miaka siku na ngapi? Unarudi mtaani, unakodisha bodaboda, unaifanyia kazi ndani ya miaka mitatu, miaka miwili, ndio inakuwa ya kwako. Na ikisha kuwa ya kwako ndio unaanza kufanya mchakato wa kuoa sasa. Unakuja kuona miaka 40. Ndio maana sasa hivi Watanzania wengi wameamua kujiolea tu, mtu anachukua tu mwanamke anaishi naye ndani. Wanaofunga ndoa ni wale ambao kidogo unakuta wanapata pata vifedha kidogo, ndio unakuta mtu anaona ah, ngoja nifunge ndoa. Au mtu aliouza shamba. Mtu aliouza shamba ndio unakuta mtu kafunga harusi kidogo. Mimi nawaambia ndugu zanguni, maisha ya Tanzania sio maisha yetu. Kwa mimi niwaambie, huyu mpumbavu ananichezea anaambia ongea English kidogo. Mimi sijasoma. Pumbavu kabisa.
Watanzania wanapenda masiala, alafu haya masiala ndio wanasababisha hao washenzi wanasiasa wanakula taifa hili kwa staili hii.
Nakwambia. Yaani kanto mpaka kwenye mchezo kabisa.
Kula pozi kidogo.
Haya bwana, endelea.
Watanzania waambieni kitu kimoja ndugu zangu. Unajua kitu ambacho hatujui na hiki kitu hatufundishwi mashuleni kwamba tupo katika utajiri wa aina gani. Sasa ngojeni tuibie siri ambao sisi ambao tumeshaingia tumeushuhudia. Mfano mimi binafsi, mimi mwenyewe, Watanzania, hili taifa lina utajiri ndugu zangu. Yaani haya maisha ambayo tunayaishi hatusitahili. Yaani unajua Tanzania katika nchi za East Africa, hili taifa letu ilitakiwa tuishi maisha yani kiasi kwamba maisha ya kulinga kwamba sitaki kufanya kazi fulani. Watakuja wa Kenya, watakuja Waganda, wa Rwanda, wazungu kutoka mataifa yao kuja kutufanyia kazi. Lakini tatizo tuko na viongozi wa binafsi, tuko na viongozi wao wanajiangalia wao kama wao, hawana future ya taifa letu. Sisi ili tunufaike na mazao au tunufaike na ardhi tuliyozaliwa, tunatakiwa tupate viongozi wenye future ya taifa letu. Haki ya Mungu nawaambieni wa Tanzania, haki ya Mungu nawapieni. Maisha unayoishi leo sio maisha yako. Nashangaa na mpaka hata huko mavyuoni, vyuo vikuu, sijui kila kitu, eti kuna wasomi wapo, lakini mtu amefika ana degree, ana master, lakini hajui yupo katika taifa la aina gani. Kuna watu leo hii hatuna madegree, hatuna mamaster, lakini ninajua utajiri wa nchi hii uko wapi. Ninajua hata leo hii nikitaka nikuchomoe, nikwambie mimi nataka nikufanye tajiri, nitakuweka sehemu fulani, nitakwambia tafuta mashine fulani, twende sehemu fulani, nenda sehemu fulani, kafanye kitu fulani, utakaa vizuri, utapata maisha, utakaa utatulia. Lakini hatutaki kukaa kutulia, tunataka neema taifa hili kila Mtanzania ifaidi. Tusiwe wabinafsi. Tunataka taifa hili kiongozi yoyote yule atakayekuja au tutakayemchagua tumweke, atunufaishe Watanzania wote. Raha ya haya maisha au raha ya kuzaliwa Tanzania, raha ya kuwa mwanadamu mwenye uhai ni mimi nikifurahi, wewe ufurahi, yule afurahi, tufurahi sote. Haina maana eti mimi kuwa tu na furaha, naendesha gari la gharama, nina pesa kiasi fulani kwenye benki yangu, alafu wewe maskini pembeni hapa huna hata hujui kesho mtoto wako ataishi vipi. Siko hivyo.
Na tunatakiwa tutafute viongozi ambao watakuwa na ile kwamba yeye ni kiongozi anaishi maisha ya furaha, amani, na yeye mwananchi wake anaishi maisha ya furaha na amani. Sasa hawashenzi wa CCM wameshajua wanatufanya Watanzania au wanawafanya Watanzania wawe masikini kusudi waweze kuwatumia wao, kuwaweka wao madarakani, waendelee kulitafuna hili taifa milele na milele na milele. Miaka 60 mpaka sasa hivi, angalieni, angalieni, kuna maskini wanakosa maji mpaka sasa hivi, na kuna watu katika taifa hili maji ya kupikia tunapikia maji ya kukamua, yani unafungua chupa unaweka kwenye jiko unapika ugali, unafungua chupa unamwaga maji sehemu fulani, lakini kuna maskini anakosa maji hata ya kupikia. Haki ya Mungu nawaambieni, haki ya Mungu nawaambieni Watanzania, tuacheni kulala. UVCCM, nyie ndio mnafanya Watanzania kuishi katika maisha haya. Acheni upumbavu. Hawa wanaowapatieni milioni 1.
Kilima Pesa. Nipigia. Uko leo nipigia. Ah, mimi sipendi ngoja watoto.
6.
Kilima Pesa.
Naam.
Ngoja nilikuwa nataka niweke sawa kitu fulani hapo.
Six.
Namalizia ndugu zangu, nilikuwa nawaambiaje? Kuanzia sasa hivi tunaomba kila mkoa tunahitaji taharuki kwenye nchi hii. Yaani tunataka nchi hii watu wasipange mikutano ya aina yeyote. Watu wasipange chochote kile kinachoendelea. Yaani nataka wananchi kila sehemu kuwe na taharuki. Hilo ndo litakalosababisha hii nchi tuondoe CCM kwa sasa hivi. Hatuhitaji tupange sehemu ya kukutaniana kwa sasa hivi kwa sababu wao wana silaha nzito, wanajipanga. Nafikiri tumepanga hayo mambo na tumeona kitu kinachoendelea. Kila tukijaribu kupanga tukutane sehemu fulani tufanye taharuki, wameshawahi. Wako Mwamposa walikuja mpaka watu wamevaa yeboyebo, wana pisto. Tumeona kwa macho, wako pale. Tukasema tukilianzisha hapa watu wengi watakufa, hata wasio na hatia. Unaweza ukalianzisha wewe ukabahatika kukimbia, wakapigwa risasi watu ambao hata yani watu ambao hata hawapo kabisa. Tukapuuzia, tukaonekana wajinga, tukaondoka. Hatuna muda wa kupanga tena sehemu tutakokutania. Sasa hivi mtaani kwako piga taharuki. Piga taharuki unapoona pana nafasi. Jamani, watu hamna beria, hamna beria sehemu yoyote ile. Ukiamka hatuhitaji tukwambie utapiga taharuki ya nini. Unachoona kinafaa, piga moto. Mimi sioni aibu kuambia hata umeona msiju sheli imekaa vibaya, mlinzi yuko mmoja, piga makofi, lipua. Tunataka taharuki. Hatuhitaji kuongea tena kwa kusema eti sisi tunaogopa nini. Hakuna haja ya kumwogopa mtu yeyote kwa sasa hivi. Ndugu zanguni, hii nchi ilikofikia sasa hivi wanaendelea kuteka. Tumemwona Kristi ametekwa jana. Amechukuliwa. Amechukuliwa mwanaharakati aliyotoka tarehe 29. Ameshachukuliwa tayari, kachukuliwa jana kwa mtu ambaye hajaona. Fuatilieni kwenye peji ya nani ya nani huyu Mwaipaya, mkaone anavyochukuliwa. Sasa na sisi huenda tuko kwenye ratiba za watu ambao wanafanyaje wa kuchukuliwa. Sasa kabla hatujachukuliwa tunafanya jambo. Tunahitaji nchi inyooke. Tutafanya taharuki ya ajabu mno. Na tunaomba kama tuko hapa tusipige kelele humu ndani tu. Tunahitaji taharuki. Hatuna sehemu ya kukutaniana sasa hivi. Kwa sababu wao wamejipanga na silaha nzito nzito. Wamejipanga, hata tukisema kwamba tutoke maandamano ya amani hawataki. Wanachotaka ni kwamba kukaa barabarani na kuzuia watu wasitoke barabarani. Sasa hivi ushindi wetu ni kufanya taharuki kila sehemu. Unachoona kinafaa kupiga moto, piga moto. Sijui ni mafremu, sijui umeona mafremu ya nanilio, mafremu haya ya viongozi, piga moto. Umekutana na mafremu mbalimbali sijui ya jinga jinga wa CCM, piga moto. Maofisi ya CCM haya nanilio ya kata, piga moto. Choma. Choma. Unapita andaa petroli yako, wamwaga petroli. Sasa tusemeje? Kama tumeandaa maandamano ya amani hamtaki kutusikiliza, tufanyeje? Lazima turudi mtaani tudili na nyie. Tutadili na nyie. Kwa jina la Mwenyezi Mungu tutadili na nyie. Hatuwezi kuachia taifa. Mmeua watu wengi kiasi kile. Alafu mmekuja mmeapishana kwenye uwanja wa jeshi, bado mnapita mtaani, bado mama anaendelea kuzunguka kwenye kambi mbalimbali kuzungumza na wanajeshi. Hatuna sehemu ya kukutaniana. Ushindi wetu ni kupiga taharuki kila kona kwenye nchi hii mpaka waelewe kwa jina Mwenyezi Mungu. Kila sehemu, yani ushindi wetu sisi na njia mojawapo ya kufaulu kwenye hili swala ni kupiga taharuki kila mkoa. Yani nataka nisikie Morogoro si gari zimechomwa, Mbeya sheli sijui imechomwa, Tabora si ndio tunachotaka tukisikia sasa hivi.
Hatuna muda wa kurudi nyuma kwa sasa hivi, tunahitaji taharuki tu, na hiyo ndio ushindi wetu mkubwa. Warudi mtaani waanze kututafuta. Sisi tunataka tudili na hawa watu kwa sasa hivi. Asanteni na Mungu awabariki sana. Piga moto kila kona hii nchi, piga moto kila kona. Hakuna sema kukutaniana, piga moto kila sehemu. Sisi mwataachia. Na nataka niwahakikishie sisi mwataachia.
Hiyo ndio dawa pekee. Hiyo ndio dawa pekee, lakini tusidanganyike kusema eti maandamano ya amani sijui nini, kwa hakuna
Kilima, naomba niongee hapo nishuke, naomba niongee hapo.
Samahani Saudi, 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 naomba nitoe angalizo.
Naomba niongee.
Mimi siongei, natoa angalizo. Naombeni nitoe angalizo.
Okay, karibu.
Tulifundishwa na watu wa IT. Ukiwa hapa juu waongea, jitahidi sana. Mimi nilikuwa nafikiri kuweka kikombe tu ndio sababu kwamba labda ya kuangusha live, lakini kumbe kuna ujuzi watu wanaweza wakakutrack. Tafadhali sana, ukiona simu yako imeita, hata kama ni meseji, ni bora ukamuomba hosti akakushusha akakupandisha tena. Usipokelee hapa tafadhali, tafadhali. Tunahitaji wote tuwe kwenye harakati, tukae vizuri. Tushapata mengi sana. Asante.
sana. Naomba niwasaidie kitu kimoja, iko hivi: hata kama umezima location yako, ngoja niseme kitu kimoja.
Niongee nishuke. Kilima, Kilima, Kilima. Naomba niongee na shuka, naongea na shuka, naongea na shuka.
Okay, nataka niweke kitu hichi kimoja afu utaendelea. Hata kama umezima location kwenye simu yako, make sure hautumii Bluetooth. They hacking us. Wana hack simu zetu kwa kutumia Bluetooth. Ukiwa unatumia Bluetooth, umewasha Bluetooth, unatumia earphone, wanakuhaki. Zima, yani katika harakati hii ukizima location yako usitumie Bluetooth, funga kila sehemu. Mimi nimeshajaribiwa kuhakiwa kila sehemu, alafu bahati nzuri natumia iPhone 16, umenielewa? Nimefunga kila sehemu, wakini haki napata wameingia hapa, naona wapi kuna madhaifu, napiga pini. Fungeni Bluetooth. Usitumie Bluetooth, unatumia earphone, unasema uko salama, umezima location. No, wanakuhaki Bluetooth yako, wana open location yako, wana access huko wapi. Asante. Mkitaka nitaelezea zaidi kusudi tufunge simu zetu ziwe imara. Asante. Endelea jamaa.
Ngoja endelee Mtiziki. Mtiziki karibu.
Okay, ndugu zangu, kabla ya kuendelea sana, naomba niongee na mtu mmoja hivi. Kuna huyu anajiita Mwigulu. Mwigulu anatumia nguvu kubwa sana kuwapromoti wasanii. Sasa tumwambie kwamba wafanye kazi zingine, alafu anavyoongelea Chadema, Chadema kwanza hawahusiki kwenye haya mambo ya harakati, hawahusiki. Hii ni ishu yetu sisi wananchi. Alafu cha pili, ndugu zangu, kuna habari hapa tarehe 25, tarehe 25,
Raymond mute.
unasikia? Tarehe 25, tarehe 25 tukishindwa kuikomboa nchi yetu, hatutakaa tukaikomboa nchi yetu tena, na hata wenyewe tayari kwenye mipango yao wameshaiweka hilo jambo kabisa. Tarehe 25 ni siku ya kubana tarehe 20, na wanaplani kwamba wabane tarehe 25. Baada ya tarehe 25 wanajeshi si wako mtaani, wanajeshi kuanzia tarehe 2 mwezi wa kwanza ndo wataanza kurudishwa makambini kwao, kwa sababu wanajua hapo watakuwa wamemaliza kazi yote. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu, tarehe 25 ndiyo siku pekee tulionayo ya kuikomboa nchi yetu. Tukishindwa kuikomboa nchi yetu tarehe 25, hatutokaa tukapata nafasi kama hii tena, hatutokaa tukaipata tena. Niongee na wanajeshi na askari, wanajeshi na askari, najua kati ya tarehe 24 au 25 mtawekewa posho kulingana na vyeo vyenu. Ambaye hana cheo atapata 300,000
Saudia, block huyo Johnny Johnny please.
au wengine watapata pesa, au wengine watapata pesa kulingana na vyeo vyao. Sasa ndugu zangu, niwaambie, hiyo 300,000 unaokwenda kupokea wewe, ndugu yangu, wewe mwanajeshi, wewe askari, unaichukua 300,000 kwa siku moja, lakini hebu angalia utaumia miaka mingapi.
Tunajua wewe huwezi ukaingia barabarani kutetea wananchi kwa sababu umevaa uniform. Kwa sababu hiyo huwezi. Hem, tupatie nafasi sisi tunaoweza kuitetea nchi yetu. Wewe nenda kazini kama kawaida. Ukiingizwa barabarani wewe nenda, wakuone kwamba umeingia kazini, lakini tuachie nafasi tufanye kile tunachokihitaji, tuikomboe nchi yetu, tutengeneze maisha ya baadaye ya familia yako, kwa sababu ukitubana leo kwa sababu umepewa 300,000, ndugu yangu, hiyo 300,000 itakuumiza maisha yako yote. Utatumiza leo, watabaki madarakani. Wakibaki madarakani, usitegemee kwamba Samia akitoka atakubali aingie kiongozi tunayemtaka sisi. Bado wataweka mtu wao wa kuwalindia maovu yao. Kwa askari na mwanajeshi, tuache tarehe 25 tuikomboe nchi yetu. Ndio siku pekee tulionayo, kwa sababu tunajua mpaka sasa hivi najua kuna ndugu zetu baadhi tulikuwa nao wamekata tamaa. Ye ndugu zangu, tuikomboe nchi tarehe 25, kwa sababu tusipoikomboa tarehe 25, watakaobaki kuitetea nchi ni wachache, wengi watakata tamaa kama walivyokata tamaa wengine. Sisi tuliobakia tusikate tamaa, ndugu zangu, tusikate tamaa. Tumuombe Mungu atupe nyoyo za ujasiri, atupe moyo wa ujasiri. Tarehe 25 kwanza, kuanzia tarehe 24 usiku tuanze harakati za kuikomboa taifa letu, ndugu zangu. Tusiruhusu taifa letu likaliwa na watu wachache. Watu wachache tu wananufaika na taifa hili, taifa la watu milioni 62 wanaonufaika hata 500 wanaweza wasifike, wanaonufaika na mali za Tanzania. Kuna vitu vingi tunavyo hapa Tanzania vya kujivunia, lakini serikali haiviweki wazi. Yangekuwa mataifa mengine yangekuwa yameviweka wazi, mikataba inawekwa wazi. Unapofunga mikataba, wananchi wako wajue kabisa taifa limeingia mkataba wa miaka kadhaa, na kila mwaka taifa litapata kiasi kadhaa. Ndugu zangu, kwa Tanzania hicho hatuna hata kidogo. Tanzania tunafichwa mambo mengi. Wanasaini mikataba gizani, wanachokipata gizani, hatujui kinachopatikana, kimefanya nini hatujui. Wanasema taifa halina hela, taifa halina pesa, wanashindwa kutengeneza miradi ya maji. Watu wa Dar es Salaam, Morogoro, watu wanapata tabu ya maji. Pesa unachukua unatumia kuzuia maandamano, kuwalipa wanajeshi na askari. Hapana ndugu zangu, hapana. Imefika mwisho, imefika mwisho. Tarehe 25 ndo siku pekee tulionayo, na niwaambie ndugu zangu, tusipoikomboa Tanzania tarehe 25 tutajuta maisha yetu yote, maisha yote. Tena tutakuwa na maisha magumu zaidi ya haya tulionayo kwa sasa hivi. Tusiruhusu hili litokee. Maisha magumu tumeishi miaka mingi tangu mababu zetu mpaka sasa, tunaomba yafike mwisho. Huu ni muda wa kula mema ya nchi yetu, ni muda wa kunufaika na mali zilizoko katika taifa letu. Tunahitaji kila Mtanzania anufaike na mali zilizoko katika taifa letu, hata sio kwa kumlipa mshahara kama unavyosema kwamba taifa zima lilipwe mshahara. Tunahitaji viwanda hapa Tanzania, wananchi waajiriwe katika hivyo viwanda. Unavyosema wananchi tujiajiri, tutengenezee mifumo. Taifa tunahitaji tutengenezewe mifumo. Mtu ukitoka chuoni unakuja, kuna mfumo unajua kabisa hata nisipopata ajira mfumo unaruhusu mimi kujiajiri, sio lazima niajiriwe. Tunahitaji tutengenezewe mfumo, sio tu mnakuja kutuimbia kwamba hapa mkimaliza chuo mjiajiri. Tujiajiri, hatuna mtaji, hakuna mfumo.
Tutengenezee mfumo wa kujiajiri. Kuanzia elimu yetu ianze kumwandaa mtoto akiwa tangu primary mpaka anamaliza chuo ndo ajue kuna kujiajiri. Mbona watoto wenu hawajiajiri? Mbona watoto wenu hawajiajiri? Mnawatafutia nafasi za uwaziri, mnawatafutia nafasi kubwa kubwa, simwambie wajiajiri wao. Sisi ndo watoto wa maskini ndo mtuambie tujiajiri wakati hakuna mfumo, hamjatuandalia mfumo mzuri. Kariakoo pale mawinga wengi ni wasomi, hawana ajira, wameamua kuwa mawinga. Mtu ana digrii yake, kazi yake ni winga, kazi yake kubeba mizigo. Ndugu zangu, ndugu zangu, tumeumia, imetosha. Tarehe 25 ndo siku pekee tulionayo, na tusiruhusu kupoteza hata dakika moja kwenye tarehe 25. Tarehe 25 unapaswa kuitumia kila dakika, kila sekunde kufanya kitu unachoona ni sahihi kwa kulipambania taifa. Usisubiri ndani kwamba mimi nasubiri nione wametoka ndo nitoke. Hapana ndugu yangu, toka, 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 utakutana na wengine. Wewe una majirani zako, una rafiki zako, mkikaa mnapigaga stori kabisa, mnajua fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Hebu mjadili nini cha kufanya ndugu zangu, mjadili mtakutana vipi, mtakutana wapi, mkafanye nini. Sio usubiri watu watoke ndo na wewe utoke, hapana. Na hichi kitu cha kinachotuumiza sana ndugu zangu, tunasubiriga dawa toke eti ndo na sisi mikoa mingine tutoke. Ni upumbavu, upumbavu usiovumilika. Tusisubiri udawa watu watoke, kwani da pekee ndo wanaoipambania nchi? Hata wewe mtu wa mkoani una uwezo wa kuipambania nchi yako. Tutoke hata da na wenyewe waone kwamba wengine wametoka ndo na wenyewe watoke. So kila siku tunawategemea da. Hapana, hapana, wote nchi ni ya kwetu, wote ni wamoja. Tuipambanie taifa letu, tulipambanie taifa letu, tusikubali kurubuniwa na hao wapumbavu. Kwa kumalizia, nimwambie Shilole. Shilole alisema kwamba amewasamehe waliochoma kibanda chake. Ndugu Shilole, hakuna Mtanzania aliyekuja kukuomba msamaha kwamba umemsamehe. Hatuhitaji. Kama unahitaji tukuombe msamaha, kajenge shishifudi nyingine, tuje tukuombe msamaha. Tutakuomba msamaha vizuri. Kajenge tarehe 25 tuje tukuombe msamaha. Msamaha wetu utaupenda vizuri sana. Asanteni ndugu zangu.
Ah, asante sana MTZT.
Junior, ongea.
MTZ. Ara Junior, Ara Junior, karibu Ara Junior.
Asante sana, asante sana, asante sana. Nashukuru kwa kunipa hii nafasi. Jamani, taharuki, taharuki, mada ni tunaanza upya tarehe 25, inatakiwa turudi tena tuweze kuikomboa nchi yetu, na hata wenzetu waliotutangulia, mashujaa wenzetu, najua hapo walipo, huko walipo wanategemea kwamba tusiwaangushe, na hatuwezi tukawaangusha. Naamini tarehe 25 tunaenda kuchukua nchi. Sasa hivi tena hakuna mambo ya magrupu, sijui tukutane sehemu fulani, sijui tuende UN, sijui wapi. Sasa hivi unapoanzia ndo hapo hapo. Watesi wetu tunaishi nao, nyumba za kota za hao maaskari tunazo, wakuu wa mitaa tunawajua, watendaji wa vitongoji, sijui madiwani tunao. Kwa hiyo hatuna kitu cha kupoteza. Sidhani kama kutakuwa tena kuna kazi kubwa kama mwanzoni, kwa sababu zamani ilikuwa tukutane UN, kwa hiyo kila mmoja anategemea kwamba tukutane tuwe Lundo ndo tuanze kufanya kitu. Mwanajeshi unakuwa mwenyewe peke yako, kama mpo wawili mnatoka kama mnaenda kutembea tu, mmekutana na cha kukutana, mmekutana na mtu wa CCM huko, sijui mmekutana na kituo cha polisi, umeona kuna nafasi, fanya mambo, unasonga fronti. Hakuna muda wa kupoteza, kwa sababu sasa hivi tena hawa jamaa walikuwa wanachukua mbinu zetu zote. Kila tukijitahidi kufanya mashambulizi, tukipanga mashambulizi, wanachukua mbinu zote, mbinu zetu, alafu wanazitumia mwisho wa siku. Kwa hiyo sasa hivi bora tuwe wasili, unaona kwamba kila mmoja anajua cha kufanya. Kwa Kwa hakuna cha kukumbushana, ni tarehe 25 ni taharuki. Kama ni vifaa vya kijeshi, vifaa vya kivita, vitu vipo vingi, unatoka na chochote. Moto unalipuka sio kwa petroli tu, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavitumia moto ukalipuka. Kuna maspirit, sijui vitu vingi sana. Kuna spray hizi zingine za perfume zinawaka moto, ile ukipiga tu, yani ukawasha kiberiti inawaka, inalipuka kama bomu. Kuna hizi nani za gesi hizi ndogo hizi za kujazia kwenye viberiti vya kuwashia sigara, hivi navyo pia ni mabomu, inalipuka. Kwa hiyo jamani, naomba sana pia tumtangulize Mungu. Ya Mungu mengi, yapo mema na mabaya. Kwa kama unafikiria kwamba tu lazima tu niombe kitu fulani, tunaenda vitani, tunaomba ushindi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe na uwezo mwingine ambao ni wa ziada tulikuwa hatunao, atupe tuweze kuwa na ujasiri, tufanye ili tuweze tusiwaangushe wenzetu.
Junior,
Jamani, tarehe 25 ndio hiyo hapo. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu, msije mkaniona mimi ni mamluki. Ningeomba kama hata kuna uwezekano ni asubuhi sasa hivi tuweze hata tukasali kidogo, tukamuomba Mwenyezi Mungu afu tuendelee.
Junior. Ngoja kidogo, Junior, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Asanteni sana.
Naomba host mpandishe Mr. Pasi, huyu baba wetu, mzee wetu huyu tunamjua toka kwa Boke. Naomba atie neno, aongee mzee wetu kitambo huyu. Naomba Mr. Pasi, omba request upande hapo, toe neno mzee wetu. Asante.
Oh, yupi? Mbona simuoni? Anajiita nani?
Mr. Pasi, ukiangalia kwenye watu ambao wako kwenye listi yuko chini mwishoni kabisa Mr. Pasi, mzee wetu huyo kitambo, ana maneno mazuri, anaweza katutia neno mzee wetu huyo. Mr. Pasi, omba request please. Mr. Pasi mzee, naomba omba request upande hapa. Tunahitaji kusikia maneno yako kama tulivyokuwa tunasikia kwa Boki kipindi kile.
Mimi tuone kama yuko private, mimi siwezi nikamuona.
Junior, endelea.
Kaka Kilima Pesa, kaka Kilima Pesa.
Ila naomba nimkaribishe Raymond, hajaongea. Nani alikuwa anataka kuongea?
Nataka nimuite kaka Kilima Pesa. Kilima Pesa. Kaka Kilima Pesa.
Oh, namuona hapa chini.
Naam, naam, naam.
Umeweka nini mdomoni wewe mpaka sisi mpaka nimeshtuka, nimetoka huko jikoni nakimbia haraka haraka kuja kumtafuta, nikasema huyu tena mbona kama ni ule ninayemjua mimi mamluki.
Ah, kumekucha, kumekucha saizi mwambwa wengi wanajua sauti zetu, mwambwa wengi.
Nimekimbia nakuta ni wewe. Haya jamani, tuendeleeni, tuendeleeni, tuendeleeni.
Raymond karibu. Raymond yupo hapa kitambo.
Habari ya saizi jamani.
Salama, karibu.
Asante sana jamani, mimi mchango wangu kwa jinsi nimesikiliza, kuna sehemu ambayo ninataka tufanye action, na action hii ambayo wanaipromoti wao ni ya wasanii. Tumezungumza habari za petroli siku nyingi sana, na mimi ninatamani show sana, na petroli kazi yake nikiwa mita 10 tu najua, mita 20 najua itafika. Kwa hiyo sehemu yoyote yenye wasanii ambao watafanya concept yao ya mziki whatever is, jamani, hahitaji mjadala, mimi niko tayari kwa hilo, kwa sababu hawa wasanii wametumika sana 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 kuturudisha nyuma vijana. Wametumika kama njia ya mafisadi. Yanga na Simba zimetumika kama njia ya kufunika mambo mengi ya uovu yaliyofanyika Tanzania. Kwa mfano nitatoa mfano wa kipindi kile ya kashfa ya Richmond. Kashfa ya Richmond, kashfa ya Tegeta Escrow, kashfa ya nini? Kuna kashfa kama tatu zilikumba kipindi cha Kikwete. Na hizi kashfa zote zilikuwa sana hoti bungeni kipindi kile tulikuwa tuna bunge imara, lakini zilikuja kuzimwa na mtani jembe Yanga na Simba. Kiukweli iliniuma sana, lakini nipende kuwapongeza Gen Z wa Tanzania kwamba tumeamka, hatuja entertain tena mambo ya Yanga na Simba, yameshakuwa kwa heri buriani, hatuyaoni tena. Kwa hiyo tarehe 25 au before ya kufika tarehe 25, hiki ndio kipindi cha wasanii kufanya mavuno, harvest. So kwa hiyo tutawakaribisha sana, nina hamu sana ya kusikia wapi msanii anatumbuiza. Kwa hiyo niko tayari kwa ualiko wa msanii.
Na ndugu yetu alivyosema kuhusu Shishi, Shishi nahitaji kwenda kumuungisha na afungue sehemu nyingine, nikamuombe samahani pale, itapendeza sana. Kwa hiyo Shishi, be ready to invite us kwenye sehemu mpya ili tukuombe msamaha. Tumeuliwa ndugu zetu, wewe uko kimya, tutakupa msamaha. Tutakuomba msamaha, usijali dada yetu Shishi. Lakini nitazungumza tena swala lingine la kuhusu rasilimali zetu. Kuna kaka hapa anaitwa Kilimapesa, amenivutia sana wakati anazungumza Tanzania na engo zake zote, kila mkoa una rasilimali inayojitegemea, kila wilaya ina rasilimali inayojitegemea. Nitatoa mfano katika mkoa ninaotoka, mkoa wa Kilimanjaro una rasilimali nyingi sana, na kuna sehemu moja wakazi au watu wanapita panaitwa Same, kama mtu anapafahamu. Hii wilaya ya Same unaweza ukaiona imepoa sana, lakini wevi hawa wa CCM hawa wameiba vibaya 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 mno. Hasa huyu anayejiita mbunge, kwa sababu hakuna aliyemchagua. Miaka yote anatuburuza, anamiliki madini, anamiliki dhahabu. Kuna sehemu kule Upareni kule milimani kuna dhahabu safi sana inapatikana. Sasa hawa ndio wachimbaji. Kuna hiyo wanaita gypsum. Sasa tuulize, gypsum ambayo inachimbwa pale pale sehemu moja wanapaita Makanya, tukaangalie income ambayo inaingia kwa wananchi wa Makanya, utacheka, utalia ndugu yangu. Tanzania tuna madini. Mimi nimechimba madini ambayo mengine hasa hivi siyajui yanaitwaje, na walikuwa wanakuja wanunuzi wanaturob. Baada ya kusafiri mataifa fulani nje, nimeona madini yale ni ya thamani vibaya mno na ni ndani ya hifadhi. Amesema ndugu mmoja, hifadhi ya Serengeti kuna madini katika huo mlima, unaenda unachota. Sasa kuna mbuga moja inaitwa Mkomazi. Mkomazi zamani ilikuwa ni game reserve, sasa hivi ni national park. Ile kuna migodi iko ndani. Kuna Masai mmoja alijaribu, alikuwa kipindi cha nyuma alikuwa anataka kwenda kuonyesha hiyo migodi ilipo, sijui alidisapia wapi. Kwa hiyo tunahitaji kuikomboa Tanganyika yetu, tunahitaji kuirudisha Tanganyika yetu katika mikono yetu, kwa sababu nataka kuambia UVCCM, nyie UVCCM mnaowapa hao viongozi ulaji, kwa sababu bila nyinyi hawawezi, kwa sababu nyinyi ndio mnatumika kufagia njia zao, damu zao. Lakini niwakumbushe kitu kimoja, hata Humphrey Polepole naye alikuwa ni UVCCM. Nataka niwaambie tena, hata Jesse yeye anamuita Jesta Mhagama aliyekufa juzi, waliomuua wenyewe juzi, naye alikuwa ni mwana CCM. Nataka niwaambie kuna mzee wetu ambaye aliyefungua kesi ndani katika ya CCM, aliyemfungulia Samia, Dr. Malisa, naye alikuwa ni kijana wa CCM. Kwa hiyo nyie vijana wa CCM mnalo, kama hamna akili wenzenu walikuwa ni vijana, walisifia CCM, walikuwa na itikadi kali, lakini sasa hivi jaribuni kuwauliza wako wapi. Kwa hiyo hii CCM mtandao iko kazini na inafanya kazi kwa nguvu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba tarehe 25 ni taharuki tu. There is no way they don't want peace, these people. They don't want peace and they won't have peace, kwa sababu walichotengeneza kwetu, walitengeneza hofu, lakini ile hofu sasa na wao wanaishi. Kwa hiyo hakuna peace tena, there is no peace anymore. Kwa hiyo hakuna maandamano ya amani tena Tanzania. Na narudia tena, kwa sasa hivi hatutafanya maandamano ya amani kwa sababu tulihitaji amani. Wametuua. Hivi hapa tunapozungumza kuna mtu haoni mtoto wake.
Tunapozungumza kuna mtu hamuoni ndugu yake. Tunapozungumza hapa kuna mtu sasa hivi hajui hatima yake itakuwaje. Alafu mnahitaji amani. Is not possible. Haiwezekani kutafuta amani kwenye haki. Haikipo hicho kitu. There is nothing like that. Haiwezekani nchi ina rasilimali zote alafu tunaona wanufaika ni watoto wa viongozi. Hicho kitu hakiwezekani. Tanzania ni sehemu moja tu ambayo hata kibiblia imeandika kwamba dhahabu yake haipatikani mahala popote, kama kuna wasomaji wa Biblia, kwa sababu hiyo bustani iko mashariki na mashariki ni Tanzania. There is no any east, there is no any structure of Eden than Tanzania over the world. Hakuna.
Safi sana kaka, umeongea kitu cha msingi sana, kitu ambacho hatujua Tanzania kwamba taifa letu lipo kwenye Biblia, limeandikwa, ndio nchi tunayoishi. Endelea kaka, asante.
Na nipende kuambia kuna nchi yetu inasema kwamba wao wanatumia saini ya Adamu na Hawa. Hapo ndio asili ya mwanadamu. Kwa hiyo asili ya mwanadamu ni Tanzania, ni Tanganyika, ndio mwanzo wa ulimwengu.
Hosti, piga makofi tafadhali, piga makofi tafadhali. Kumbe kuna watu wanajielewa nchi yetu hii. Asante.
So kama Tanzania ndio mwanzo wa ulimwengu, alafu leo anasimama waziri anakuambia wanaonea wivu rasilimali zetu, alafu anatoka kiongozi mwingine anasema who are you? Sisi ndio tunataka kumuuliza who are you? You kill our brother, you kill our sisters, you kill our mother, kwa sababu umeua mpaka waliokuwa na mimba. Alafu leo tutafute amani. Is not possible. Mimi nasema hivyo, is not possible. Kwa sababu huwezi ukatangaza amani alafu umeshika mapanga, umeficha mapanga. Kwa hiyo nipende kuambia wana wa Adam leo, nyinyi ni wana wa Adam. Sisi Watanganyika ni wana wa Adam, na ndiyo maana kila kitu kilianza pale. Mmenipata ndugu zangu, jenzi wenzangu, kila kitu kimeanzia kwetu, tusiogope. Na ndiyo maana dunia nzima haiwezi kakaa kimya. Watu wanaweza kujiuliza, mbona Kongo wameuliwa? Mbona sijui wapi wapi? Hakuna cha mbona. Tanzania ndio nyumbani kwa watu wote duniani, na ndio maana our flag, bendera yetu ya serikali inampresenti Adamu na Hawa. Ndio asili ya mwanadamu. Kwa hiyo mimi nipende kuambia wana wa Adamu, tusiogope. Ile damu iliyomwagika ya Abili na Kaini, ya Abili iliyomwagwa na Kaini pale katika Eden ni Tanzania. Sasa Samia alichokifanya kamwaga yani sijui nisemeje, na siku ikigundulika, yani CCM watadisappear. Sio yani unaona kama vile vyama ambavyo vimekuwa kwenye historia sijui ambavyo kama Tanzania si tuna ile ANC ambayo ilianzia Tanzania imekuwa kwenye historia, na CCM itakuwa kwenye historia, na historia ya CCM itakuwa ni ya totally different kuliko historia za vyama vyote. Kwa sababu leo hii tunaangalia sijui Colombia huko, tunaangalia sijui movie, sijui Pablo Escobar. One day kuna mapablo Escobar watainuka waliokuwa viongozi wa Tanzania, itajulikana. Tunao wakina Pablo Escobar walioko ndani ya serikali, na ndiyo maana tunasikia wengine waliingia mikataba ya madini kwa sababu walikamatwa na madawa, na leo ni mawaziri ofisi ya rais. Tunategemea nini wa Tanzania? Tunategemea nini ndugu zangu wa Tanzania? Tusipoikomboa nchi yetu wenyewe, tusije tukategemea kuna mtu atatoka nje kutukombolea nchi yetu. Hawa CCM mtandao wamejipanga kwa sababu walikuwa wana long term goals, and their long term goals ndio imefika sasa hivi, kwa sababu walianzia tangu huko CCM mtandao, wamefagia wale ambao walikuwa wanataka rasilimali zifaidishe wa Tanzania, wamewafagia wote. Sasa wamebaki wenyewe pale. Sasa tusipokuwa makini, hata sisi tuliosalia watatumalizia. Hebu angalia wanavyookota vijana wetu wenzetu kama kuku, kana kwamba katiba yetu hairuhusu, kana kwamba tunavunja katiba, wakati katiba yetu imetupa uhuru wa kuzungumza.
Uhuru wa kwenda kila mahali. Sasa leo hii hata mtu akitaka kuvuka boda anakatazwa. Jamani, mimi nimeshangaa sana, jambo la ajabu sijawahi kuliona. Wa South Africa ni nchi ambayo wakati wanapigana wanataka ukombozi kwenye nchi yao, walikimbia kwetu Tanzania, na walipokuja kwetu Tanzania tuliwapokea, na kulikuwa na ile kwa nini kunakuja wageni, kwa nini kunakuja, tunaona wageni wanakuja, kwa nini wageni wanakuja? Lakini Nyerere akasema hapana, hawa sio wakimbizi, hawa ni ndugu zetu. Akawahifadhi, akawapa shule, akawapa mahitaji yote, wakaupata uhuru wao. Lakini sisi tunaonekana eti wachochezi, tuko nje tunapiga, watu wako nje wanapiga kelele. That is hiyo nonsense. Siwezi nikachukua nonsense alafu nikaiweka kwenye reality. Sasa UVCCM nyinyi mmetumika kama njia, kama daraja la kupitisha, yani mmefanywa wajinga. Wenzenu wakina Abduli wanakula mayai. Nilisikia, nilicheka sana, alafu nilicheka kwa kuumia kwamba wanakula mayai sijui ya samaki albino. I didn't know that.
Albino, mayai ya samaki albino.
I couldn't know that. Yani ni vichekesho, lakini mwisho wa siku ndio wazungu wanavyosema kwamba viongozi wenu ndio wanawadhulumu wa Tanzania, watu wa Afrika. Hawako wrong, wako right, kwa sababu wanaona transactions zinafanyika kwao, wanaona pesa zinazoibiwa zimewekwa kwao. Ninachoomba siku moja wabani maakaunti yao yote yote, na sasa hivi ndiko tunakoenda, yote wanaenda kuzibana kwa sababu haiwezekani.
Hebu sikia, sikia, sikia.
Tuna madini,
Mpaka sasa hivi,
haiwezekani, tuna madini.
kiongozi yeyote yule ambaye ameweka hela yake Marekani, sahau, sahau.
Taifa ambalo ni la sita duniani kwa madini, watu wake wanakufa na njaa, watu wake hawana maji, eh? Alafu leo anakuja UVCCM anasema kataa maandamano. What the hell is that? Eti kataa maandamano, kataa maandamano. Una akili wewe, ambaye wewe nyumbani kwako una kikongwe yuko pale ambaye hapokei hata mshahara? Wakati nchi za Afrika, kuna nchi ziko Afrika hapa, akizaliwa mtoto mlemavu anapokea mshahara mpaka kufa kwake. Bibi anapokea mshahara, na sio tu kuzaliwa mtoto mlemavu, mtoto mdogo kabla hajafikisha, kabla ya miaka 18 mtoto anapokea pesa kila mwisho wa mwezi. Hii ni kwa sababu gani? Wako makini na mikataba wanayoingia katika nchi zao. Cha kwanza ni the priority, yani kipaumbele ni mwananchi first. Sasa hapa kwetu kipaumbele ni Wanu, kipaumbele ni Abduli, kipaumbele ni Ridhiwani, kipaumbele ni huyu mtoto wa Jenista Mhagama kafariki. Tunaona kabisa their priority, wanataka kumpa ubunge. Tumekufa ndugu zangu wa Tanzania. Are we okay in the inside? Lakini kila kitu, hakuna jambo lisilo na mwisho. Niseme kabisa, hakuna jambo lisilo na mwisho. Kwenye Biblia, nitatoa mfano wa Biblia. Kuna mtawala mmoja alijiona yeye ndiye mwamba. Nafikiri wengi mnamfahamu, anaitwa Ahabu. Wengi wasoma Biblia mnamfahamu. Mpaka siku hiyo anapanga uovu, kuna kanchi kadogo anataka kaenda kakachukue. Lakini leo nataka tutembee na ile slogan ya wale watu wa kile kinchi kidogo ambacho kilichokuwa kinapangiwa mpango wa kiovu na ule mfalme Ahabu. Wale watu walipanga tu, sisi hatuna habari ya mtu mwingine, yule mfalme tu. Kwa hiyo sisi hatuna habari ya mtu mwingine, yule mfalme tu tu basi, kwa sababu ametuua. Haijalishi udogo tuliokuwa nao, haijalishi ana bunduki kiasi gani, ana nguvu kiasi gani, ana watu kiasi gani, ana magari kiasi gani, anatia hofu kiasi gani, sisi tutadili naye, haijalishi ukoje. Kwa hiyo jeshi litajapojipanga kupigana na sisi, mioyo yetu isiogope. Mungu yuko pamoja na sisi. Hakuna Mungu ambaye alisema tuue. Katika amri amesema amri zote usiue. Yaani vifupi sana, kana maneno mafupi, usiue. Hakuna njonjo nyingi, usiue. Yeye anaua.
Ukisema jamani, kwa mfano Daudi alipigana vita ili wana wa Israeli wanufaike na Israeli. Alipigana vita ili kilichokuwa Israeli kiwasaidie watu wa Israeli. Sasa sisi leo hii viongozi wetu wako tayari kuua watu wao, vitu viende kwa watu wengine. Ni kitu hakiwezekani. Na ndiyo maana viongozi wa dini wa kweli hawawezi kunyamaza. Lakini watatokea watu wapumbavu wanakwambia msichanganye dini na siasa. Sasa nitaka kuwaambia, aliyekuwa waziri mkuu Misri anaitwa Yusufu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu akaja kuwa waziri mkuu. Suleimani ni mtumishi wa Mungu kaja kuwa mfalme wa kuitawala Israeli. Kwa hiyo watu wanaopaswa kuitawala nchi ni watu wenye hofu ya Mungu, watu wenye roho wa Mungu. Na bahati mbaya Tanzania hatujapata kiongozi mwenye hofu ya Mungu. Alipatikana mmoja tu. Katika kipindi ambacho sisi Gen Z tunaishi, tunaona, si mimi nimemwona kiongozi mmoja. Na huyu kiongozi alionyesha utofauti kati ya kiongozi mtawala na kiongozi mtumishi. Sasa siku hizi tunapata viongozi watawala, sio viongozi watumishi.
Na ndio maana wakamuua, si Magufuli. Magufuli ndo mwenye kiongozi alikuwa anajua Mungu hakutaka kukutesa watu, na ndo maana wakamuwahi kumuua. Yule ndo kiongozi pekee.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nipende kuishia hapa. Tarehe 25, there is no excuse. Tarehe 25 hakuna mtu yoyote anayekatoa aliye na mamlaka, unanipata, ya kusherehekea, ya kuzuia watu kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Hakuna mwenye mamlaka. Hakuna yeyote duniani mwenye mamlaka ya kuwazuia watu msisherehekee sherehe za kuzaliwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tarehe 25 Tanganyika inaenda kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini hivyo. Mungu awabariki sana na muwe na siku njema, msiogope, simameni na ongeeni, kwa sababu hatuvunji katiba. Katiba imetupa uhuru. Mungu awabariki. Asanteni.
Okay, asante sana. Naona hapa tuko hapa na Mrs.
Pia tu kila mtu akae nyumbani kwake asherehekee na familia yake.
Pass.
Mtawekwa lockdown tena.
Lockdown tutawekwa, yaani hapa hata sikukuu ya Laidi, hata Ramadhani tarawehe, maandamano lazima tutoke.
Nakwambia
Yaani sio kusema tu eti sikukuu kwa sababu ni Christmas, yaani sikukuu yenyewe ya Waislamu inakaribia na yenyewe soon tu hapo, na yenyewe pia tutaisimamisha vile vile. Hatutaki ujinga hapa.
anytime kuanzia nao mtu anapopata chansi ashughulike, ashughulike, ashughulike. Ni taharuki, ni taharuki, ni taharuki, ni taharuki dunia nzima. Wacheni dunia nzima, dunia nzima.
Sasa kabla jamani, umesema Waislamu, samahani kidogo. Ni Muislamu, hakuna Muislamu na yeye mwenyewe anaweza kukataa kusherehekea Krismasi. Ukikataa kuisherehekea siku ile ya 25, wewe na wewe humkubali Isa bin Mariam. Hayupo katika Qur'ani. Kwa hiyo tuko sehemu nzuri, tutafika.
Isa,
Okay.
Ramadhani mwezi wa pili tu.
Saudi, hebu Mr. Pasi kapanda hapa mzee wetu, hebu mpe nafasi. Asante.
Karibu.
Okay, Mr. Pass karibu.
Asante sana, asante sana moderators. Na niwashukuru sana kwa wale ambao wamepanda wakachangia, na vile vile niwashukuru sana ambao wako chini kwa niaba ya kupanda au kusikiliza au kusambaza ujumbe huu kwa watu wengine, na niwashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kuambizana na kuhabarishana kinachoendelea kwenye hizi room ambazo zinakuwa zimefunguliwa hasa hasa hizi TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Niwapongeze sana kuendelea kujiunga na kusikiliza. Lakini sasa kujiunga na kusikiliza ni jambo moja na kutenda kile ambacho kinatakiwa kutendwa ni jambo lingine. Sasa mimi ninge encourage sana kwamba hebu tusikilize alafu tutende, hapo utakuwa tumetendea haki kusikiliza. Tusisikilize tu tukaondoka. Na tujikite sana sasa hivi, nataka nijikite sana kwenye hawa mi nawaita majambazi tu saa nyingine, kwa sababu Tunapokuwa tuna failure leader, unategemea kupata failure na viongozi wengi tu. Kwa hiyo hatuna kiongozi Tanzania mpaka sasa hivi tunavyosema, na niwashukuru sana watu wote ambao wameunga mkono tarehe 29, na niwashukuru sana walioamsha hizi harakati sana, vijana wetu, ndugu zetu, kaka zetu, mama zetu wanaoitwa Gen Z. Gen Z nafikiri ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Sisi wengine tumepigania hivi vitu miaka 32 iliyopita kuanzia 1992, lakini hatukufikia kiwango ambacho vijana wamefika. Wamekataa ile brainwash, wamekataa utumwa, wamekataa yadayada, wamekataa uongo. Sisi wengine tulikubali. Kwenye vijana umetuambia hapana, wazee, hebu acha hizi tabia, sisi tunataka kuchukua nafasi yetu. Na nishawahi kuchangia hapa nikasema kwamba Gen Z wako level ambayo wameshavuka G5, wanaitafuta G6. Kuna watu ambao hawakunielewa what I was talking about, lakini nilipozungumzia kwamba Gen Z wameshafika level ya G6, nilimaanisha kile ambacho mnakiamua ndicho mnachokitenda. Nikasema kwamba sasa sisi tuliobaki over age 40 plus ni wakati wa kuungana na Gen Z bila kuuliza swali. Yaani tusiulize swali wakati tunaenda kuungana na nyie kwenye hizi jitihada, tusiulize swali kwa nini, kwa sababu haya ni matokeo ya sisi tuliokataa kutenda. Hasa vijana wanatenda. Hasa kwa nini sisi tuanze kuuliza maswali? Hakuna mwana CCM wala mwana wawati ambaye anapaswa kuuliza swali kwenye hizi harakati. Sisi tunapaswa kujiunga na hizi harakati ili tufanikishe iliyo bora kwa watu wote. Hii inakuwa dead walking. Hatuwezi kuendelea kukaa kwenye dead walking, haiwezekani. Hatuwezi kuwa wafu sote. Lazima watokee watu ambao wana ujasiri, na watu waliotokea ni Gen Z. Hakuna habari ya CCM, habari si ya Chadema, si ya ACT.
Wewe user, sorry Mrs.
Habari inayotakiwa
Pass, user mute basi. Ukipanda hapa unaomba sana kurequest, afu ukiletwa unakuwa yani kama vile sio mwenzetu. Mute basi, kuwa na adabu kidogo. Ngoja nakushusha na nakulima block. Hii ni mara ya pili unatufanyia upuuzi. Mrs. Pascal, endelea kakaangu, sorry kwa kukatisha.
Yes. Mimi nadhani unapokuwa umepanda juu vile vile, hebu acha kwanza nisaidiane na moderator. Unavyokuwa umeomba mic, ujue kwamba kuna kuomba na kuzima, na ukipanda juu lazima ujue kwamba unakuja kuchangia kile ambacho kinatakiwa kuchangiwa na walioandaa rumu hii. Basi hamna kitu kingine, kwa sababu huwezi kuomba mic na kupanda juu, hujui ni mlengo gani hii rumu inaenda nao. Wewe utakuwa ni mpotofu wa fikra.
Kabisa.
Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kuanzia sasa ni kuzungumzia namna ya kumuondoa huyu mtu aliyojipachika pale juu bila ridhaa ya wenye kumpachika pale. Umbwa akiiba nyama hauwezi kuondoa ile nyama, ule mnofu, bila kugonga kichwa chake. Lazima tumgonge kwanza umbwa, afu ndio atema. Kibweka tu sisi tunaondoa. Hawa wanaojiita viongozi wa kujiweka madarakani, hawa lazima tukemee, na tukishakemea lazima tuondoe na hawa funza funza wao. Kuna hawa papasi papasi hawa papasi wao hawa Wanaojiita wajumbe, si mashina, sijui watendaji, si kapta, si nini, si tarafa, si bwana afya. Hawa funza wao tuwaondoe, wameshatuvamia. Ukishavamiwa na papasi nyumbani kwako, sharti uondoe kitanda, blanketi, nini, godoro, weka nje, tandika, pulizia dawa. Kwa kinachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuanza kupulizia dawa hawa papasi waondoke, wasije wakasababisha sisi tukaugua funza. Na namna ya kupulizia dawa hiyo ni sisi wenyewe tunatafuta dawa yetu tunaijua, iwe ya kienyeji, iwe ya kisasa ya kizungu, iwe ni ya kuruka hewani, iwe ni ya kutembea bila mtu, bila rubani. Sisi ndio tunajua tunapeleka dawa hiyo kwa njia gani. Kwa sipande mtu hapa akapanga kwamba sasa hizo dawa zikaanzie Kariakoo ziende Chanika. Mimi na wewe ndio tunajua dawa hiyo tunaenda kuipulizia sehemu gani. Na kama mtu anahitajiwa kubusiwa, sisi tunajua tutaenda kumbusia sehemu gani. Tutambusu kichwani, mdomoni, puani, popote. Popote. Ila kina situpangie pakubusu. Sisi tunabusu tunapotaka. Ya.
Okay, asante sana. Juu kama ni amepigiwa. Ni umemaliza?
Okay. Samahani, si nilipigiwa simu, mimi sijaona hapa. Au na mimi nitakuwa nimehakiwa.
Oh. Amna, ni kawaida ukipigiwa simu inajimute yenyewe. Endelea, karibu.
Mimi mtu akunihaki hapa nitamuona. Hakuna mtu hapa. Sasa hebu tuendelee. Tusizungumzie hawa wanaharamu hawa. Nilishawahi kutoa mfano nikasema kwamba hawa walitumia njia moja. Wanakuja kwa mgongo wa kuomba kura, baadaye wanakuja na mgongo mwingine wa kutuambia tutii mamlaka, zote zinatoka kwa Mungu. Hawa hawa wanakuja kuomba kura ya nini kama wanajua mamlaka yote inatoka kwa wananchi, uongozi wote unatoka kwa wananchi? Wanakuja kufanya nini? Kutuomba sisi kura kama wanajua mamlaka tuzitii zinatoka kwa Mungu? Hii ni brainwash nyingine. Vijana wamekataa, na sisi tulikataa, kila hatukusikilizwa kwa sababu tulikuwa ndani ya chungu. Vijana wameshaondoka ndani ya chungu, wako nje, wanapika wenyewe, hawapikiwi, hawaingiziwi. Hawa sisi wameshatufanya sisi kuwa mandondocha. Mtu aliyoingia kwa wizi ni vigumu sana kutoka kwenye nafasi ile, kwa sababu ile nafasi ya wizi ndio iliyompachika pale. Ili aondoke pale ni kumnyang'anya kile kilichosababisha yeye kwenda kukaa pale. Yani kama vile unamwachisha. Wakina mama wanafahamu, ambao wananyonyesha watoto wao kuanzia kuanzia siku moja hadi miaka 3. Kwa sisi ambao tumekulia vijijini, ule mtoto akifikia 2.5, miaka 2.5, kumwachisha ziwa ni kazi, unahitaji kumgonga gonga kidogo. Kwa na hawa CCM wamekuwa hivi, wameshazoea kuibaiba, kutekateka, kuoneaonea. Hatuna mahakama, hatuna polisi, hatuna bunge. So where we are going? Where we are going? And hapa watu wanajiita professor. Mimi ningewaomba vijana, kama nchi hii tunaikomboa hii nchi hii, tuweke masharti makali mno, washtakiwe na hukumu zao tuwapeleke ICC. Kila mtu aliyoiba arudishe mali zetu. Hao wametuchezea mno. Leo ukimuuliza hata mwana CCM anajiita mwana CCM huyo, tuambie Tanzanite iko Arusha. Arusha pale, tuambie kwa mwezi naingiza shilingi ngapi? Mbona Arusha haifanani na Tanzanite? Mbona Dar es Salaam haifanani na Dar es Salaam? Kwa nini? Kama hawa machawa wao wamechanga 83 billion in one single half day.
Wakaipa CCM ya kwenda kuchagua eti uchaguzi wa kampeni. Why not now hawachange 83 billion in one single day, wakaenda wakatafuta chanzo cha maji au wakasambaza maji Dar es Salaam? These people, they are evils. Tungekuwa na evil tungedili naye, evil anakuwa ni moja, lakini haya ma CCM ni ma evils, ni mashetani mengi mengi. Kwa tunahitaji kudili nayo kwa wingi, tuwe wengi tudili nayo, kwa sababu yako mengi, yako kwenye jeshi, yako kwenye polisi, yako kwenye sijui kwenye usalama wa taifa, yako sijui kwenye tume sijui ya uchaguzi, yako yani amejipachika pachika hadi kwenye walimu vyuo kikuu, vyuo vikuu, wanapeana madigrii, maprofesa, sijui vitu gani. They have no education. Wakisha kuona tu wewe unaweza kuwapatia milioni 1, wanakupa degree, wanakupa masters, wanakupa PhD. Tunahitaji kuwanyang'anya hivi vyote kama tunachukua nchi. Lakini kabla tujafika huko, ni waombe wenye rika yangu mimi, hebu tuungane. Wale wa kuanzia 70 hadi 90, hebu jiulize, mikoa yote ilikuwa inatambulika kwa vitu vyao. Ukitaka kuizungumzia Bukoba, unazungumzia Wahaya waliosoma, kuwa na kahawa, kuwa na ndizi nyingi. Hiyo ndiyo Bukoba. Ukija Mwanza unaizungumzia kuwa na samaki wengi. Ukija Shinyanga unazungumzia mafuta ya pamba, alizeti, mchele. Ukija huku Nyambao ya Arusha unajua kwamba hapa nazungumzia Wachaga wana kahawa, wana nini. Ukienda Tanga unazungumzia masuala ya huko Tanga, kanga, sio vitu gani. Ukienda Zanzibar unazungumzia karafuu, kila kitu. Hawa mang'ang'au wameua kila kitu hao. Sasa wewe mwana CCM hujiulizi viwanda vimeenda wapi? Matex iko wapi? Pamba iko wapi? Hivi vyote hivi wameuza. Lengo ni kutufanya sisi maskini, tusiwe na kazi, maana tukiwa na kazi tukaikosa tutaidai. Huu ndio mfumo wa udikteta uliotengenezwa Russia, huko China, huko hata India, Libya upo, Venezuela upo. Kwanza wanakubrainwash, alafu nakuwa under the control of them. Wanakunyang'anya kazi, unaanza kuwa ombaomba. Wanakunyima hata maji, wanakunyima umeme, wanakunyima barabara, because they want you to keep begging, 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 begging. Hawa ni wanaharamu. Hatuwezi kuwa tunaita nguruwe ni haramu wakati tunao wanadamu ambao ni haramu, hawaliwi. Hawa CCM hatuwezi kuwala kuona hawa ni haramu. Yani bora ya kukaa na nguruwe kuliko kukaa na CCM. Hawafai, hawafai kuongea, hawafai kuwaona, hawafai hata kutembea, yani hawafai kila engo, hata chooni hawafai hawa, hawafai. Kwa kama kuna mtu anapanda hapa kubeza hizi harakati, hajitambui. Huyu ni form 4 failure na mama yake vile vile. You know, wamegeuza nchi kuwa ni shamba la dada, la mama, la kaka, la mjomba. What? Yaani sote tumekuwa wajinga kupitiliza. Yaani hatujitambui. Yaani over 62 years hatujasoma, hatujatembea. Hatujui maendeleo ni nini, hatujui uhuru ni nini. Yaani tutegemee the form 4 lady, form 4 failure atulidi kweli? Watu wenye tulioshikilia ma PhD kweli tukubali? Haiwezekani. Na kama kuna mtu anameza hii, sorry, anabeza beza hizi jitihada za vijana wanaoitwa Gen Z, huyu mtu hatufai kuanzia sasa. Na kama unaweza kupanda hapo kwa comment ujinga wako, wewe ni kichaa, unapaswa kuwa milembe, unapaswa kuwa milembe.
Maana ukikaa na CCM utatusumbua. Hii ni shida tulionayo, hii ni shida ya kitaifa, ni shida ya nchi. Tunaongozwa na kikosi kimoja cha Interahamwe cha Alshababu. CCM ni magaidi, ni magaidi. Kama kuna mtu anaunga mkono na yeye ni gaidi. Hatuwezi tukaongozwa na kikosi ambacho havizidi 20,000. Polisi wako 46,600. Ukiweka na sijui na migambo yao sijui na kitu gani, hawafiki hata 70,000. Alafu wanataka kutuongoza sisi watu milioni 70 kwa kutumia mabavu. Alafu hawana soni, eti wanazunguka na magari eti kutuambia sisi tulinde amani. Listen, kati ya amani na haki kitu gani kilitangulia? We mwana CCM, chini hapo. From 1961 up to now tumekuwa na kitu kinaitwa amani, ndicho kilichotangulia. Tunachokitafuta ni haki. Over 65 years hatujapata haki, lakini amani tumekuwa nayo. We unielewi wapi mwana CCM? Uelewi wapi unapozungumzia amani? Yaani uelewi amani ndio iliyotangulia. Kwa nini haki haijapatikana over 62 years? Why people can't elect our leader we want? Why? Kwa nini? Kwa nini mtufanye wajinga wajinga sote? Kwa nini? Lazima tujitoe kafara, tuonyeshe kuwa nyie hamfai. Na mtu aliolaaniwa na Mwenyezi Mungu na duniani amelaaniwa, na ndio maana shetani kalaaniwa. Hawa wameshalaaniwa na dunia yote na wamelaaniwa na Watanzania, hawana pa kwenda, hawana. What they do to create fear to the people, create fear to the people, create fear to the people. That's all they can do, but they can never deliver. Hakuna nchi yoyote duniani iliyoendelea bila kuwa na vitu vitatu: maji, barabara na umeme. Okay, let's talk about the water. Tunayo maji Tanzania. Ziwa Victoria iko pale Mwanza, maji safi. Dar es Salaam imekauka, hakuna maji. People they are fighting to get a water, starving. Miaka 65 ya uhuru, alafu unasimama unakwambiaje eti oh, nchi yetu imekaukiwa na maji. Mjinga! Dubai wanasafisha maji ya ziwa, chumvi, gharama kubwa, wana maji wanamwagilizia kila sehemu. Tanzania tuna kila kitu, tuna miti, tuna majani, tuna ardhi safi, tuna dhahabu, tuna watu, tuna wanyama, tuna kila kitu. Dubai wana nini? Mchanga tu na maji ya chumvi. Sisi tuna kila kitu, tuna petroli kama watu mnaojua, chumvi inatokea Kigoma, tuna mafuta ya taa, tuna petroli, tuna kila kitu Tanzania. Everything we have it, but we have the stupid leader. They can lead us. So sometimes we need to lead them. They don't want. They don't want. Ndio maana unaona hapa wametuzubaisha, wametuhangaisha, wametuua, wametufunga, wametumia kila kitu. Listen, between 100 people you can kill 60 people, but 40 people they will remain there to fight for the freedom. Hata wakiua 60, tukibaki 40 is enough, is enough. Tutapigana kuipata freedom ya Watanzania wote. It doesn't matter how long it's going to take. And we don't need you CCM to listen. We just need you to surrender. That's all. We need you to surrender to the right people. That's all. Tanzania people, we demanding our freedom. Freedom doesn't mean you just give me water. Ah, ah. Freedom, yani nakomesha freedom ni kila Mtanzania awe free, free kufanya chochote anachokitaka, ni mradi hazuru mwenzake. Kuanzia elimu, chochote kile. Hakuna nchi duniani iliyoendelea bila kuwa na maji, barabara na umeme. Kama miaka 65 hawajamaliza shida ya umeme, hawa wanahitaji miaka mingapi? Kama hawajamaliza shida ya maji, maji tu. Na maji hayo ndugu yangu hupewi bure. Biashara yoyote duniani ambayo haikatiki, haishuki bei duniani kote Ni maji, umeme na barabara. Hizi biashara zitakuwepo hadi siku ya Kiyama. Dhahabu zinaisha, mafuta yanaisha, wanyama wataisha, miti na majani vitaisha, lakini kinachoitwa barabara, maji, umeme, hivyo vitu ni biashara isiyoshuka bei, itaendelea kuwepo hadi wanadamu watakapo katika duniani. CCM, they don't think about it, hawajui na hawezi kujua because they don't know. Maji tu, maji ni biashara. Nani Mtanzania anapewa maji bure? Where? Where? Tunachokiona leo ni mtu kuja kukuchimbia kisima cha 1 million for one village, anachimba kisima kimoja cha maji ya chumvi, afa anakuja na gari la shilingi milioni 500 kuja kufungua kisima cha 1 million, afu the people they clap the hands, pa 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 pa, CCM, CCM, CCM. Huu ni ufara, ni ujinga. Mnampaje mtu na gari la milioni 500? Hata kimaliza miaka 5 hilo gari hawezi kuinunua kwa mshahara wake. This is crazy. If you are CCM, wake up, listen. Listen to the people. Hauhitaji kukaa na CCM wakufundishe. Mitandao hii inatosha. You don't like your moderators, but there's some speakers that can speak, you can listen. Utakuwa ni mjinga wa mwisho kama huwezi kusikiza hata michango ya watu, ukaagree one chembe point moja, ukaiagree ukasema this is the right point, I need to follow this one, I need to do this one. Lakini unakaa ni kupiga makofi tu. Wewe mtu anakuambia eti CCM imekomboa nchi eti kutoka kwa wakoloni. Huo ni uongo, ni ufara. Acha kabisa kukubaliana na huo ujinga. Sisi nchi tumekabidhiwa na malkia wa Uingereza, tumeenda tumemtuma Nyerere kwenda kusaini. Hatukutuma Chama cha Mapinduzi sisi, wala hatukupigana. Nenda kasaini, tuletee uhuru wetu kama Watanzania, sio Chama cha Mapinduzi. Ujinga mtupu, watu kufanya brainwash, haiwezekani. Tukatae na hii nyenge,
Host uko wapi? Host unashindwa kupiga makofi, yani hizi pointi nzuri kudadeki. Twende nalo.
haiwezekani. Wametufanya wajinga kupitiliza, yani kweli kweli, PhD holders, masters. Mtu kama Profesa Kabudi nataka nimzungumzie hapa for only 2 minutes. And if he can listen, if we have a CCM who is listening down there, please send this message to him. Tell him, where did you get your education failure? Haiwezekani ukawa profesa wa sheria on the same time unachaguliwa wewe kwenda kuwa labda waziri wa mifugo. You don't know how works, you don't know anything. Professional yako wewe ni uprofesa wa sheria, labda waziri wa kilimo. You have no idea. Afa na kuchagua nakwambiaje? Usiwe na wasiwasi, nenda huko huko, utajulia huko huko. Huu ni ujinga. Sisi Watanzania hatutaki mtu akuja kujifunzia kwetu, tunataka mtu mwenye kudelivery, tunataka mtu anaokuja kutatua shida zetu. Lakini watukwambia taji kujifunzia kwetu, na sisi tunapiga makofi mba mba mba, afu in the same time huyu huyu mtu ndio anasema umemeokota jalalani, afu anakuja kukufundisha chuo kikuu. Lazima tuondoe huu ujinga. Haiwezekani wewe ni rais, umeshamaliza kazi yako, umestaafu, utakuwaje wewe mtu wa kusimamia chuo kikuu? Wakina Kikwete hawa? Haiwezekani. Huu ni ujinga. Tuukatae. Tunaposema tunaanza kuwabusubusu hao watu, tuanze kuwabusu kwa engo zote, kuanzia bibi zao, familia zao, wajomba zao, anko, kila sehemu tuanze kuwabusubusu. Nakataa ili swala la sijui la maandamano ya amani, nalipigia X, na kama kuna mtu hapa na support hiyo, nimeipiga X. Huo ni ujinga. Hakuna maandamano ya amani chini ya CCM. Mtu alioingia madarakani kwa kumwaga damu, kuua watu, kuwapiga risasi za vifaru, huyu mtu hawezi kumuondoa madarakani kwa kutumia maandamano ya amani. Igarafu you anachokifanya ni kukucheki tu unavyo walk barabarani, unatembea tu na chupa ya maji. Huu ni ujinga. Tuanze kuongea kama wao, tutembee kama wao, yani tulale kama wao, tujifiche kama wao, tufanye wanaoyafanya.
Lazima tukutane kwenye laini moja, watuheshimu na watukabidhi nchi yetu. Nchi lazima ikombolewe kwa mara ya pili. Tumekabidhiwa kutoka kwa Mwingereza Malkia, leo tunaitaka tukabidhiwe kwa hawa wahuni walioibadilisha Tanganyika wakaifanya Tanzania. Tunaitaka Tanganyika yetu. We need our Tanganyika back. Hii ya kutuambia sijui ngo diaspora, afu wanapenda kutuonea sana diaspora hao wajinga hawa. Diaspora what? Hao wote wenye kuna ma professors, degrees, holders, masters, yote amesomea diaspora. Afu anatuambia diaspora. Diaspora what? Wamefanya nini diaspora? Leave us alone. We are so angry because we run away from our country. Poor education, poor knowledge. That's why we run away. Niliwaambia kama ningekuwa na uwezo ningechukua Watanzania wote nikawapeleka magereza ya Ulaya because they sleep well, they eat well, they can be looked after well kuliko kukaa Tanzania. Nchi yenye kila kitu, migodi dhahabu Shinyanga wameachia mashimo tu. Tukiuliza dhahabu iliyochimbwa hapa, pesa iliyotumika iliyopatikana iko wapi? Hawa people ni wajinga, ni wajinga. CCM ni wajinga. Haiwezekani mtu kampa mgodi alafu achimbe mwenyewe akauze dhahabu mwenyewe nje. Ule mzunguko wa pesa haupatikani. Ulaya kote wanachimba. Mi nimeishi migodini huko Australia. Unapewa mgodi, mwenye kuja kuchimba ni mtu mwingine, mwenye kuuza dhahabu ni mtu mwingine, anakuja kununua anaileta pesa hapo. Wewe uliopewa pesa baada ya kuchimba inabaki hapo, government ina control, inaicontrol ile pesa. Sio mtu anakwenda nje anaenda kuuza kilo 5 za dhahabu nje, alafu anakuletea momo, wanaita mrabaha, si mrabaha. Sasa hapo unafaidika nini wakati nchi pesa haijaingia nchini mwako ili zunguke? Huu ni ujinga, haiwezekani. Bora tufunge migodi yote, tufunge makawa, kila sehemu tufunge, tuanze upya. Tunapotoa salamu tutoe salamu na haya magari yanayochukua mikaa yetu. Asanteni sana, asante sana moderator. Nashukuru sana kwa nafasi hii na niwashukuru sana.
Asante sana, nilitamani hata uendelee na hizo nondo, yaani ni za uhakika kabisa. Maana Watanzania ni mambumbumbu, mabumunda, yaani Watanzania yani sijui wapoje, yani sijui hata tuelimishane kwa design gani.
Ndio maana tukamuomba aje.
Kuna mijitu hapa hapa inasikiliza, lakini ilivyokuwa mibumunda ikitoka hapa yameingilia huku yametokea, yani kama wamelishwa mavi vile. Naboa sana. Okay jamani, tap tap kwa wale mnaotuma makopa, we appreciate, mnaupiga mwingi sana, nawaona sana. Mzalendo afundishwi, mzalendo anajituma mwenyewe. Tuendelee kunyanyuka kupambania pambano letu tarehe 25, 24 kuamkia 25. Tunanyanyuka tena, tunaanza upya, tunaanza upya tarehe 24 kuamkia tarehe 25. Yani ni maandamano endelevu, haina kusimama, yani ni fire fire fire. Mwenye lolote la kuongezea, karibu. Na nianze kukaribisha Shesha Edward, karibu.
Asante sana dadangu. Wow, nilikuwa napita tu, najua siku hizi naogopa kidogo kuingia hizi live.
Kwa nini jamani?
Bwana, Watanzania hatuna ufahamu bwana. Yani unafika watu wanaongea vitu unapata yani wako sympathetic. Yani mtu anakutesa afu bado una sympathize. Eh? Hapa sasa, hapa ni mahali nyumbani hapa. Yaani tunataka watu tuongee mambo ya nchi yetu jamani.
Kabisa.
Nchi yetu ni kila kitu. Nasikia uchungu sana, na mimi pia siko nyumbani, na si kwa kupenda kwangu, siko nyumbani kwa sababu ya taharuki za kisiasa, taharuki kule nyumbani. Yani unaona ukiwa msomi nyumbani kule, yani wewe ni kama adui, hauwezi kuongea kitu watu wakuelewe, utakuwa adui. Ili taifa letu Liko mahali ambapo lazima Watanzania wakubali wasikubali, wataamua wenyewe wafanye uamuzi mmoja wa kulikomboa taifa lao kwa mara ya pili. Hili taifa haliko huru jamani. Tanzania iko placed in a very well geographical area among the African, especially the East African nation. Tanzania ni kubwa sana kieneo, eneo. Tanzania ina population kubwa ya watu ambao wanaweza kuwa wazalishaji. Tanzania ina land zaidi ya 67% habitable land. Tanzania ina fuo za bahari kama tatu nne kubwa ambazo unaweza ukaziconvert kuwa mashini, meaning mashini ya kuleta pesa kwa taifa letu. Tanzania ina vijana wanaweza kufanya kazi, lakini hao vijana ndio maskini kabisa kabisa wa mwisho. Hili taifa linahitaji ukombozi jamani. Tatizo letu kubwa katika hili taifa ni kitu kinaitwa CCM. CCM. Siku ile CCM imeanguka katika madaraka, Tanzania itaamka, watafungua macho, wataona future yao kumbe ilikuwa bright, watakasirika, watawafuata hao viongozi wawalazimishe kulipa vitu ambavyo waliviiba. Tanzania ni taifa ambalo jamani lina kila kitu, watu, ubongo lina. Nimesomea Japani mimi, na kule Japan kuna Watanzania wanaofanya katika maritime, wanafanya kazi kubwa sana kule Japan. Na ukiwauliza sasa, jamaa, mbona msingerudi nyumbani mkafanya vitu kama hivi mnavyofanya hapa? Wakasema huko hakuna opportunity. Ni vizuri niwe tu mtumwa hapa, nifanye hivi ninavyofanya, hii labor yangu ni convert kwa my own profit rather than going back to home, kwa sababu huko home hakuna masilahi, hakuna kitu nitafanya, hakuna contribution nitaweka. CCM imefanya dhambi nyingi sana, na naomba Watanzania wote wenye goodwill ambao wana uwezo wa kujitokeza kuandamana, na nakubaliana na mzungumzaji aliyepita, jamani, haya maandamano hakuna kitu kinaitwa amani. We unaweza kuandamana na mtu anaitwa CCM anaelewa amani. CCM kitu kinaitwa amani hakiko katika vocabulary zao. CCM wanachoelewa ni nguvu na bunduki, na hivyo hivyo hata mwandamanaji lazima aelewe kile yule unapingana naye anaelewa nguvu na bunduki, anaelewa teke, anaelewa ngumi, anaelewa head, anaelewa hivyo mieleka. Na hivyo hivyo vile wanataka ndio hivyo hivyo lazima tuende vile wanataka. Hata kama hatuko nyumbani, tutawahamasisha walioko nyumbani, tutawapatia mbinu, kwa sababu wengine wetu tukitua tu Tanzania hivi, kesho yake ama hiyo hiyo siku nitakuwa gerezani ama nitapotea, hamtawahi kunisikia tena. Hii limekuwa taifa baya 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 bovu la kupindukia. Na dadangu, tusiwalaumu hawa walioko nyumbani, tusiwalaumu kabisa. Sio kwa sababu wao tu peke yao ni wajinga. CCM imekuwa na hizi mbinu kwa miaka 60, kimekuwa chama peke yake, Watanzania wanakielewa peke yake. So chochote kitasema kitaturn to against watu wowote wanaotaka haki. Na hiyo ndio dawa ya pekee CCM imekuwa ikifanya, kuwaroga Watanzania. Hakuna kitu kingine. Wanakuja na mdomo mzuri. Sasa hivi wanasema yale wanataka kuyafanya, diaspora wameharibu nchi yetu, wanafanya hivi. Kama diaspora wana ability ya kuwa convince watu kuenda maandamano, then nyinyi mnafanya nini katika madaraka? What are you doing in power? You are holding power for what? You should relent the power. Let other people take charge. Eh? Mimi natoka Shinyanga, huko Shinyanga nakotoka huko vitu vimechimbuliwa, yani vimechimbuliwa, hakuna kitu, ni mahame. Migodi inapewa wazungu, hatuelewi pesa zozote. Nani almasi iliyoko pale Shinyanga peke yake ilikuwa zaidi ya dola Trilioni dola bilioni 800. Dola bilioni 800 imeanza kuchimbuliwa zaidi ya miaka 20 25 iliyopita. Sasa swali ninalojiuliza ni moja, swali ninalojiuliza ni moja, dola bilioni 800 na bado kuna maskini katika nchi yako. Wewe unayeongoza akili iko wapi? Hayo ni madini moja, aina moja ya madini. Kuna aina mbalimbali za madini zenye thamani kubwa, jamani, kubwa. Yaani ukichimbua mpaka umaliza hayo madini, inafaa Watanzania wao unawalipa pesa. Dola bilioni 800 ni pesa nyingi sana ambayo hatungehitaji hata tusinge bajeti na kitu kingine chochote, tungelitumia hiyo pesa peke yake. Lakini taifa hilo hilo ndilo maskini with a GDP ya nominal GDP ya mia, sijui ya sabini na dola 78,000, dola bilioni 74. Yaani una madini, una vitu hizi zote, una mbuga za wanyama, una landi kubwa, una bahari kubwa ambayo inaweza ikawasavu watu within the Central Republicans, lakini wewe bado ni maskini. Wewe unajiita rais, rais mgani wewe? Hauna ufahamu. Hawa ni watu tuwatoe katika madaraka, wasiwahi kutena in fact sio kuwatoa, CCM inafaa watolewe, na wakishatolewa washitakiwe na sheria za Tanzania za uhujumu wa uchumi. Na turudishe ndugu zetu walioko diaspora waliopata ujuzi mwingi, waje walitumikie taifa lao. Hili sio taifa la tatu, hii sio taifa tunawekwa kuwa taifa miongoni mwa mataifa ya the third world. Hii ni taifa la kwanza duniani. Tukipata mamaneja wazuri, viongozi wazuri watakao manage rasilimali zilizo katika taifa hili. Nasikia uchungu sana, mtu kama Mama Samia mnamweka kuwa rais, mama hajielewi. Huyu mama anafaa kuwa mama wa kijiji kijijini huko ama msikitini huko, na kama kuna kazi ya kina mama katika misikiti. Hafai hata kidogo, hana sifa hata moja ya kuwa rais. Kazi yao ni kuiba rasilimali za taifa na kujigawia madaraka na kupeana watoto wao. Kwani Tanzania imekuwa taifa la ufalme? Nepotism ya nini? Kuna Watanzania zaidi ya milioni 70 ambao hawawezi kufanya kulitumikia taifa lao katika njia iliyo sahihi. Hili ni taifa lazima jamani tuitoe CCM. Na mapambano ya tarehe 24, 25 sio ya kunyanyua mabango. Haya ni mapambano ya kupambana, ya kupambana kabisa. Lazima tu create watu ambao watakuwa maharamia kuondoa maharamia wale wengine. Illegitimate government. How do you lead people? Wewe mwenyewe unashtakiwa kwa kuwahujumu watu, kwa kuhujumu uchumi, kwa kuwafanya watu wakimbie taifa lao, waende watafute green pastures. Wanaotafuta green pastures, hili ni taifa lao. Ungeli export labor, hawa watu wangelimit pesa. Wanaokuwa diaspora wanalimiti pesa. Hizo pesa wanazolimiti bado haziwezi kuservice economy ya nchi. Alafu wewe unajiita rais. Rais wa aina gani? Rais wa aina gani wewe? Hata huna elimu. Hata hawa wanao hold PhD, hizo PhD lazima tuzichunguze, kwa sababu lazima kuna kasoro aidha katika hizo PhD walizo earn ama katika vichwa vyao viko vimejaa maji. Wewe unakuwaje msomi unaenda kuongozwa na mwanamke kama yule? Unakuwa msomi, unapewa appointment na unakubali. Wewe ni msomi wa aina gani? Yaani ulipewa PhD na nani, na usomi huo wako wote unakubaliana na vitu kama hivyo?
Kesha ni kwamba taifa letu hatulitendei haki. Taifa kama Tanzania kuongozwa na wapumbavu wasiokuwepo na akili kichwani.
Kabisa. Hatulitendei haki kabisa.
Jamani, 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 watu walioko nyumbani kule nyumbani, jamani, mtusaidie tu tujitoe, kwa sababu wengine wetu ukiingia tu hivi ndio maisha yetu yatakayo yameisha. So tunakuwa bora tukiwa tu nje, tupige mdomo tukiwa nje tu, at least tuangalie kwamba kunaweza kuwa na kitu fulani. Yaani hili taifa jamani, ni taifa ambalo lingeweza kumanejiwa vizuri. Kutoka taifa la DRC Congo, taifa la Tanzania ni la tatu Afrika. Lisingelikuwa mahali tupo sisi, ndio tungekuwa tuna ndio kusema sisi ndio tungekuwa kusema. Sasa hivi tunavyoongea sasa hivi, taifa letu katika mataifa haya saba, mataifa tisa ya Afrika ya Mashariki ndilo linalo export kushinda mataifa yote ya within East Africa, kushinda mataifa yote. Sisi ndio tumekuwa na ability ya kwa export, na sisi ndio tunaowalisha mataifa yanayotuzunguka katika nani Afrika ya Mashariki. Tunalisha Kenya, tunalisha Uganda, tunalisha Rwanda, Burundi, au wote tunawalisha. Na hii tunawalisha na nini? Tunawalisha na kilimo kinaitwa subsistence. Imagine sasa tungelikuwa na marais wazuri, chama kinachoongoza watu chenye akili. Kama tunaweza kuwalisha watu na subsistence, je, tungekuwa na official agriculture? Ingelikuwa tunalisha nini jamani? Tuondoeni CCM. CCM ndio tatizo letu. Hatuwezi yani tunaongozwa na mtu amemaliza darasa la saba honorary, yule mama sijui form 4, hata hatujui papers zake, hakuna anajua. Na nawaomba ndugu zangu muatilie shaka hawa wanaojiita dokta, sijui Dr. Nchemba, sijui Dr. nani. Hizo PhD zao kwanza walizitoa wapi? Kwa sababu naona kuna viongozi wengi huko Tanzania ambao ni honorary, hakuna masomo wako nayo. Ukiwa msomi jamani, hakuna msomi anaweza kuoperate hawa wanavyo operate. Msomi utaona plan, a physical plan.
Huyo Samuya mwenyewe ameongea mwenyewe, ameishia form 4 tena fake.
Alisema mwenyewe hadharani eh? Na huyu ambaye ndio nani mkubwa wa bunge, spika wa bunge mwenyewe amesema hajui haya, hajui haya, hajui haya. Alafu wanakuwaje viongozi
Funga mlango. Fungua mlango, fungua pazia nje atoke nje.
eh? Wanakuwaje viongozi wetu? Hawa ndio wanaotuhujumu taifa letu. Lazima tulikomboe, yani sio kesho jamani, sio kesho. Taifa letu lazima tulikomboe sasa, kama sio sasa, sasa hivi. Yes, lazima likombolewe sasa hivi, tujiokoe kutoka kwa hawa watu na tuwashitaki, tufuate mali walizoiba toka walivyoanza kulitawala taifa la Tanzania. Zaidi ya trilioni pesa za Tanzania, trilioni 400, wazirudishe hizo pesa, 400 trillions zote wazirudishe Tanzania shillings, wazirudishe. Tutauza nyumba zao, tutauza biashara zao za nje, tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha tumerudisha mali. Walimuua mtu mzuri ambaye tulikuwa tunamtegemea, sio huyu Magufuli. Magufuli ni wale wale tu, hakuna uzuri alikuwa nao. Yeye ndio wa kwanza ameanza kuwakandamiza wapinzani wake. Yeye ndio wa kwanza ameanza kuharibu na kutuletea masheria ya cybercrime. Walimuua yule alikuwa anaitwa Edward Moringe Sokoine. Huyo ndio alikuwa tegemeo la hili taifa. Aliyaleta mabadiliko ya wazi kabisa ambayo watu tuliyaona.
Kesha, kesha, kesha,
Yeah. Yeah.
usizungumzie Magufuli katika wepesi namna hiyo. Katika watu ambao wameamsha kwenye nchi, wametuamsha kwenye nchi hii ni Magufuli peke yake.
Six, mwache Shesha endelee. Wewe kaa kimya, utapata muda wako. Alafu kuna mtu chini pale kwenye comment, Che Guevara, naomba uondoke kwenye hii live, haikuhusu.
Subiri kwanza, heshima yake kwa pale pale. Yaani usimzungumzie Magufuli kabisa
Dada yangu kaa pembeni kabisa na hii live, usituingilie hapa sasa hivi.
kama yani aheshimiwe vibaya mno.
Huyo anayesema juu ya Magufuli mzuri ajiulize kichwa chake.
Atazame yeye, nenda hospitali wewe upimwe.
Shesha, unachokiongea Watanzania tunakuelewa, tunakuelewa vizuri tu. Wewe tiririka the way you can. Tiririka.
Bwana, Magufuli ndio aliyeleta sheria Samia anayoitumia ya kuwafunga watu, ya kupoteza uhuru wa kujieleza. Huwezi kuwa kiongozi mzuri wa kiuchumi ukakosa kuwa kiongozi mzuri wa kisiasa. Huwezi kuwa. Na huwezi kuwa kiongozi wa kisiasa ambaye unakataa watu kukucheki. Huwezi kuwa na power ambayo haiwezi kuchekiwa. Huwezi kusema huyo ni kiongozi mzuri. Ni sawa na mtu kuniambia Gaddafi alikuwa kiongozi mzuri. Gaddafi alikuwa kiongozi mzuri mgani? Aliwafanyia nini wa Libya? Aliwafanya wote maskini wamwabudu yeye. Huyo sio kiongozi tunayemtaka.
Shesha, naomba niweke point hapo.
Na ukifanya kitu kizuri
Shesha, naomba niweke point hapo kwamba Watanzania naombeni tuwe wapenzi na wakereketo wa nchi yetu, sio kiongozi, sio mtu, sio mtu.
wa nchi, sio mtu. Sio mtu. Hawa watu hawa ni wale wale. Kwani Magufuli amefanya nini? Ametumia rasilimali zetu. Yes, alifanya kazi nzuri, lakini mbona aliuharibu upinzani? Mbona yeye mwenyewe analaumiwa kwamba alishindwa katika uchaguzi kwa kuiba kura? Kiongozi mzuri ni mgani anayeiba kura? Ni mwendelezo wa maovu ya Chama cha Mapinduzi. Na tatizo ambalo tunahitaji kulifanya ni kukiondoa chama kinaitwa Chama cha Mapinduzi katika utawala. Na sio kukiondoa, kuwaondoa na kuwashtaki, kuwaweka gerezani wote waliowahi kuwa viongozi, kuwakagua na kuwaweka gerezani wote, warudishe mali walioiba, maana hao sio viongozi, hao ni wezi, maharamia. We unaweza kuja katika utawala ukaanza kuappoint mtoto wako. Huyo mtoto unayemappoint amesoma zaidi ya watu milioni 70. Kuna Watanzania wangapi wangeweza kuchukua hiyo nafasi ya hayo madaraka? Huyo anayewekwa, unamsikiliza anasema waliosoma, waliohitimu chuo kikuu waende wajitafutie kazi. Unajitafutia kazi katika taifa kama hili, utapata wapi kazi? Unaposema watu wajitafutie kazi, kwanza huo umetengeneza infrastructure, umeweka mazingira yanayozingira kuhusu kujitafutia kazi yawe rahisi kwao, au wanaweza kuwa wazalishaji. Mtu aliye graduate kutoka chuo kikuu ana uwezo wa kuzalisha ukimwekea mazingira yanayowezekana. Hivi ndivyo inavyofanyika katika Asia, katika Ulaya.
Shesha, ngoja kidogo. Shesha, ngoja.